Kwa hiyo ninachotamani ukijue, mtu wa Mungu, usipuuze ndoto. Inawezekana wakati unaota ukaiona kuwa ni ndoto ya kishamba, au ukaona ni ndoto ya kawaida, au ukaona ni kama haina mashiko, lakini inahitaji kujua maana yake. Roho wa Mungu anakuwa anataka kukupa tafsiri. Nimesema mwanzoni kwamba kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Shetani hakupi ndoto kwa mema yako. Mara nyingi ndoto yake ina vitisho na ubaya kwa ajili ya mabaya yako. Mungu anakupa ndoto kwa ajili ya mema yako na kesho yako, zaidi sana kuyaeleza mapenzi yake kwako. Hii chanzo kingine cha shughuli nyingi za mchana, hii ni kwa ajili yako. Na wakati mwingine inawezekana usiwe na lengo lolote wala usijue chochote. Sio tu wakati mwingine, hatuoti ndoto kwa lengo fulani. Hatuna uwezo wa kujitengenezea malengo ya kuota. Labda ndoto zako wewe ni mipango yako, ndio watu wanaita ndoto. Ndoto ninayozungumzia hapa ni ndoto ya usiku ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue tafsiri za ndoto. Ni muhimu sana ujue kile kinachomaanishwa katika yale unayoyapata katika maono unayoona usiku ukiwa umelala au maono ya wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu cha Danieli tena sura ya 2 mstari wa 46 Biblia inasema hivi: ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Kwa hiyo katika kila ndoto kuna siri unayohitaji kuijua ambayo Mungu peke yake anahitaji kukufumbulia. Bwana amenipaka mafuta, amenipa neema ya kutafsiri ndoto na kufumbua siri zilizoko katika ndoto kwa Roho wake. Kwa hiyo sitafsiri ndoto kwa mapenzi yangu, wala sitafsiri ndoto kwa kuwa nina uwezo mkubwa, wala sitafsiri ndoto kwa kuwa nina akili nyingi. No. Roho wa Bwana ndiye amenipa neema hii, lakini ndiye anayezungumza na ndoto yako. Kwa kila ndoto unayoota ina tafsiri yake. Mnaweza mkawa watu watatu kwenye eneo moja mkaota ndoto inayofanana, kila ndoto ikawa na tafsiri yake, au mkaota ndoto mbili tofauti, zote zikawa na tafsiri moja. Inategemea Roho wa Mungu anataka kuzungumza nini, au kuna siri gani iko ndani ya hiyo ndoto ambayo umeota. Unahitaji kupata tafsiri sahihi kutoka kwa Roho wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu akubariki. Naitwa